Karibu msikilizaji na mtazamaji wa Infolink katika makala nyingine. Leo tukiangazia kuhusu mnara wa Paris almaarufu Eiffel Tower ama mnara wa Eiffel. Lakini nitakuwa mchoyo fadhila nisipomshukuru James Mpeka, mwandishi wa makala hii. Dunia imejaliwa maajabu mengi sana na uzuri wa kutosha. Na katika jamii ya sasa kila sehemu ina kitu ambacho kinatambulisha sehemu husika, kama ilivyo mlima wa Kilimanjaro kwa Tanzania, ukiwa mlima mrefu zaidi nchini na barani Afrika. Lakini pia sanamu la uhuru kule nchini Marekani likitambulika kama Statue of Liberty lililopo katika jiji la New York, bila kusahau mnara wa Tokyo kule Japani ukijulikana kama Tokyo Tower, ambapo ni alama muhimu nchini humo. Tukihama huku tunaelekea kule Saudi Arabia ambako kuna msikiti mkubwa kuliko yote duniani ukichagizwa na uwepo wa Al-Kaaba katikati. Basi alama za utambulisho ni nyingi, kwani karibu kwenye kila mji au jiji kuna utambulisho wake. Lakini kwa sasa hebu tuweke kambi nchini Ufaransa, huko ambapo kunapatikana alama ya upendo, mrembo wa chuma aliyesimama kifua mbele kuangazia jiji la Paris, kioo cha historia na fahari ya Ufaransa. Si kingine bali ni mnara wa Paris ama Eiffel Tower. Nikusihi basi chukua kikombe cha kahawa, uketi kwenye jamvi au kigoda ni kusimulia hadithi hii tamu mithili ya karamu ya harusi kuhusu Eiffel Tower. Kwa kawaida kila kitu huwa na chimbuko lake, kwani wanazuoni wanasema history is the study of past, present and future events. Lakini kwa Kiswahili cha kwenye vilabu vya pombe utasikia wakisema historia ndio msingi wa maisha ya mwanadamu, kwani unaweza kujua yaliyopita, yaliyopo na hata kuweza kutabiri yale yanayokuja. Basi kwa mujibu wa wanahistoria, hapa tunazungumzia kina Karl Marx, inasemekana mnara wa Paris ulijengwa na mbunifu wa majengo Bwana Gustave Eiffel, ambapo hapo ndio jina la Eiffel lilipozaliwa mnamo mwaka 1889. Cha kushangaza zaidi, mnara huo haukujengwa kwa utambulisho wa Paris kama ilivyo sasa, bali kwa ajili ya maonesho na kuthibitisha kushinda kwa Ufaransa kisayansi, yaani kama ilivyo kwa Elon Musk na Tesla kwa maisha ya sasa. Basi hapo ndo ukawa mwanzo wa safari ya Eiffel Tower. Mnara huu una urefu wa mita 300 kutoka usawa wa bahari, ukiwa na antena nyingine za redio juu yake zipatazo 24, na hivyo kufanya urefu wa mnara huo kufikia mita 324 kutoka usawa wa bahari. Aidha, mnara huo ulijengwa kando ya mto Seine kama geti la maonyesho ya dunia ya mwaka 1889. Kitu cha ajabu katika mnara huu ni kama ilivyo desturi ya wanadamu kupenda kitu ambacho kina matokeo ya moja kwa moja. Hivyo hivyo kwa watu wa Paris na Ufaransa kwa ujumla, walipinga vikali ujenzi wa mnara huo, wengine wakishinikiza kubomolewa, lakini kwa sasa umekuwa alama muhimu za mji wa Paris na Ufaransa kwa ujumla, na kufanya jengo hilo kuwa jengo la dunia nzima kati ya mwaka 1889 hadi mwaka 1930, yaani kama ilivyo jengo lile la The World Trade Center nchini Dubai kwa sasa. Ukiachana na faida zake lukuki, pia ulifanikisha mawasiliano kwa mara ya kwanza ya simu katikati ya bara la Ulaya na Marekani. Hii ni kutokana na urefu wake kutoka katika bara la Ulaya. Cha kufurahisha zaidi, mnara huo una sehemu tatu ambazo ni sehemu ya mwanzo au sehemu ya chini, ambapo watu wengi hufika hapo na ndoto hutimizwa miongoni mwa mamilioni ya watalii kutoka pande nne za dunia. Sehemu ya pili ni sehemu ya kati ambapo wengi kupanda huishia hapo, kwani ndipo unaweza kuona jiji la Paris vizuri. Sehemu ya mwisho ni sehemu ya kilele au juu kabisa, sehemu ambayo watu wachache hufika. Hii ni kutokana na kuwa juu sana, na kama una roho ndogo hauwezi kufika huko. Eiffel Tower unaweza kupanda kwa ngazi au lifti, ambapo kwa mujibu wa taarifa zinasema kati ya watalii milioni 6 ni watalii 1600 pekee ndiyo hupanda kupitia ngazi kufika juu kabisa, ambapo jiji la Paris huonekana vizuri zaidi. Mnara wa Eiffel si tu jengo la chuma, bali ni alama ya matumaini, ubunifu na uzuri usioisha. Watu wengi hupaamini jiji hilo Ni sehemu ya mapenzi, kwani wapenzi wengi wanawaza kwenda honeymoon katika jiji la Paris, huku wakichagizwa sana na uwepo wa mnara huo kama moyo wa mapenzi baina yao. Hii ni safari ya mafanikio kutoka mwanzo hadi mwisho, tukiangalia machache miongoni mwa yale mengi yanayohusu mnara huu wa ajabu, ambapo historia huandikwa miongoni mwa mamilioni ya watu Ufaransa na duniani kwa ujumla. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates kila tunapopandisha maudhui mapya. Na mimi ni MC Severin. Bye bye.